Nazungumza na mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza mapema hii leo kuelekea kule ndani kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwenda kusherehekea siku yao. Kumbuka ni kilele cha wiki ya mwananchi ambayo inafanyika hii leo hapa kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Yapi maoni yake kuhusiana na sherehe hizi za leo? Atatuambia ametokea wapi, anaitwa nani na anatarajia nini kwenye kilele cha leo. Karibu. Kwema.
Kwema, mambo.
Safi, unakuita nani?
Naitwa Ezekiel Ngalawa.
Ezekiel Ngalawa. Unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Chanika. Nyumbani kabisa. Mimi nakaa Chanika.
Ndio mimi nakaa huko huko nyumbani.
Sawa, tuambie siku ya leo unaizungumziaje?
Siku ya leo ni siku ya mwananchi, Yanga Day. Tunakuja kuangalia kikosi chetu kamili, kikosi cha maangamizi.
Sawa, mliona jana wamefanya jambo wenzenu. Leo hii pengine nyie mnaenda kuboresha wapi kutokana na wao walichokifanya jana?
Vile vitu walivyofanya jana vyote, leo sisi tunaifanya mara mbili yake. Tunaboresha mara mbili yake. Kwanza wakati wa utambulisho wa wachezaji, so umeona wachezaji walikuwa wanasimama tu kwenye jukwaa tu, anakaa tu hivi, ananyosha mikono, anaondoka. Sisi leo wachezaji wanazunguka kama kawaida yetu.
Wanazunguka.
Akisimama pale anazungushwa cha. Sio anazunguka yeye kwa nguvu zake, mtambo.
Zungushwa na mtambo.
Anazungushwa na mtambo.
Ndio hicho cha tofauti ambacho mtakifanya leo. Kingine?
Kingine ni soka zuri, soka tamu.
Mbona na watu muona jana wamecheza soka tamu, wamefunga magoli mawili.
Yani jana wamejaribu jaribu, ila leo ndo komesha.
Ila wamo ukiangalia.
Yani leo kuanzia beki, golikipa mpaka mbele kote wao
Mzee mtani ulivyomtazama jana, umeonaje ushindani mtatoboa tarehe 8?
Tarehe 8 tunampiga tano.
5?
Tano. Tano zinajirudia.
Tano kwa watoto wale wadogo wadogo.
Wale watoto wadogo wadogo. Kwanza hata kunyonya hajaacha wale. Tano. Tano.
Itawezekana?
Tano, tano. Tarehe 8 tano.
Hawa ambao mnacheza nao leo wao ngapi?
Hao leo tunahurumia hurumia, tunawapiga tatu.
3. Mbona chache?
Tatu tu leo kwa sababu ni wageni, hata kuwapa aibu tumewaita, tumewagharamia.
Na watoto kuwapa aibu.
Kwa hiyo tunawapiga tatu tu.
Kama nyinyi mlivyoalikwa kule mkaenda kuharibu sherehe ya watu. Kwa hiyo nyinyi nataka msiharibu sherehe kwa
Ile kile kwa kombe mashindano yale. Ile mashindano ndio maana na sisi tukaweka ushindani.
Kwa wananchi kwenye ushindani.
Kwenye ushindani ni balaa. Ni balaa kubwa kwenye ushindani.
Sawa, mchezaji gani ambaye unatamani sana sana umuone kwa sababu tumekuwa tukiwaona wamecheza mechi 3 mfululizo? Nani ambaye unakubali usajili wake na unatamani kumuona leo?
Yaani Yanga hii wachezaji wake wote wote. Yaani hakuna mchezaji ambaye unasema labda huyu kamzidi huyu, huyu kamzidi huyu. Wote viwango vyao wote wanajituma, viwango vyao viko sawa, yani wako safi. Yaani hakuna mchezaji ambaye ni afadhali. Kimweka Dube, kimweka Azizi, yani ni vile vile kila mtu ana hali, ana morali kuigombea Yanga.
Dimba litajaa hili leo kwa tukiangalia.
Sasa umeona nje?
Wananchi kama hawapo hivi wamesusa.
Angalia, angalia. Angalia umati huu. Umati wote unaenda, unajaa.
Watu tunajaza. Watu tunajaza.
Unajaa na nje wanabaki.
Sawa, shukrani.